Kuna mtangazaji maarufu sana nchini Kenya, mtangazaji wa TV ambaye anafahamika sana, anatangaza kituo maarufu sana nchini Kenya, anaitwa Lilian Muli. Lilian Muli alikuwa ameolewa, lakini mwaka 2016 akadivorce na mume wake wa kwanza. Mwaka 2017 akaolewa tena, akaolewa na Jared Ombongi ambaye yeye ni mwenyekiti wa chama kikubwa cha mpira nchini Kenya. Sasa mahusiano yao yalikuwa kwenye social media, yalikuwa kwenye ma TV, yani ilikuwa ni public relationship kama naweza kusema, kwa sababu Lilian ni mtu maarufu, Jared na mtu maarufu pia. Sasa wamefanikiwa kupata mtoto mmoja, lakini Lilian yeye ana watoto wawili, mmoja akiwa kwenye ndoa yake ya kwanza. Sasa basi mwaka huu juzi juzi tu hapa wameachana. Wameachana yani kwa visa, unajua ile wamegombana. Lilian akisema kwamba mume wake huyo ni community husband, kwamba ni mume wa kijiji, hawezi kuwa naye, kwamba si mwaminifu na yeye hawezi kuwa na mume ambaye ni mume wa community. Alafu akasema hataki kuhusishwa, ni bora afe kuliko kuhusishwa na mume wake huyo Jared. Lakini Jared kaja kumjibu, kasema Lilian hana qualities zozote za kuwa wife material zaidi ya kutembea akiwa hana nguo ndani. Mwanamke gani wa Kiafrika anatembea ndani bila nguo? Jared ndo anauliza hivyo. Sasa tunauliza jamani, hawa watu ni watu ambao walikuwa kwenye mapenzi, mapenzi yao yalikuwa public, walikuwa wanapendana. Mkiachana lazima mkashifiane. Kwani kuachana ni kugombana jamani?
Unajua kuachana sio kugombana, Boke. It depends. Kwa mfano huyu Lilian mimi simjui wala nini, nimesikia tu story yake hapa juu juu.
Ukimwona picha yake utamjua.
Okay.
Very famous in Kenya.
Very famous in
All right.
Yes,
Fair enough.
Kenya.
very famous.
Whoever it is au hata mwanamke yoyote tu ana feelings. Kwa mfano alikuwa kaachana na mume wake wa kwanza. Mume wake wa kwanza hujasikia kashfa zozote. Umenielewa? Relationship
Alisema na mume wake wa kwanza hivyo hivyo alivyoachana naye, yes, mpaka amekuja kupata divorce na nini, yani ilikuwa public pia.
Fair enough. Yeye ni mtu wa kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Huwezi kujua kitu gani alichopitia, alafu anajaribu kuona watu wengine. Although hata ukisikia kwamba huyu fulani ni hivi na hivi na hivi, watu wengine ndo wanatemptiwa zaidi kwenda kumuonja au kumjaribu au I don't know what to say, man.
Oh my, oh my.
But kwa sababu unajua mtu akikwambia kitu kibaya ndo anataka kwenda, lakini at the end of the day anajaribu, yani hataki kitu kilicho, unajua mtu kama yule hataki kitu kilichomtokea yeye kimtokee mtu yoyote mwingine.
Lakini
Yani anatoa ile kama kwamba bwana be careful, huyu mtu yuko ABCD.
Lakini
There is
Umeelewa?
unajua
Hata Boke mimi hapa
no need Dela.
yeah.
mtu kwa mfano nimeachana naye, wewe ni rafiki yangu na kanifanyia ABCD, mi lazima nije nikutonye nikuelezee bwana, be careful with this particular person, maana mtandaoni it's a bit deep, lakini yeye she's a public
Dela,
Kwa
figure na
subiri kidogo nikwambie.
hiyo shoga yangu,
unaangalia relationship yake iko public, kwa hiyo alikuwa anaionyesha, lakini
Subiri kidogo, subiri nikwambie. Sasa hapo hapo. Wait, subiri nikwambie. Yaani ni kwamba hivi hawa wawili kila mtu anamtupia lawama mwenzake, kwa sababu hata mume wake anasema kwamba nilishakutaga simu yake kuna message za watu wengine.
ndio mwenzake.
Kwa hiyo akasema kwamba huyu mke wangu mimi ana wivu sana, anataka nikiwa nyumbani kila saa akae na simu yangu.
Acha.
Mimi nilishaacha kuangalia simu yake baada ya kujua kwamba we are not two in the marriage, kwamba ana wanaume wengine.
Okay, now I get the gist.
Wanakashifiana wote wawili.
Now I get the gist. Sasa nimeelewa nanilika
Umeona Skola, eh? Wote wawili
kwani
kastori.
wanatupiana,
Wana
wanatupiana
wanakashifiana.
hiyo sio vizuri bwana.
maana huyu baada ya kuambiwa kwamba hana kazi zaidi ya kuzunguka akiwa amevaa birthday suit, yani hana nguo hata moja.
No. Hiyo sio fresh.
Huyu yes,
Hana any wife qualities.
No, hiyo sio fresh, lakini
hana any wife qualities. Huyu mwingine akaja akasema kwamba that man is a public husband, so ameannounce kwamba yuko single na ni single mama to raise
Husband, community
mimi nilijua kwamba
boys wake wawili.
wawili
yule baba nimeshakuelewa.
Umeshanielewa?
Mimi nilijua yule baba yani kwamba yeye alikuwa face responsibilities zake, kumbe wanakashifiana na kukashifiana, it's a childish game.
wanakashifiana.
Yani kwamba mnatupiana kwamba huyu afanye hivi na huyu alikuwa apiki na huyu alikuwa sijui anajikojolea, unajua.
Sasa huyu naye leo yuko deep leo.
Yes, ndio hicho anachofanya.
It's not nice. It's not nice. Kwa sababu hizo ni siri za ndani. Kwa sababu vitu ambavyo kwamba sasa, lakini kama ni kitu ambacho ni kibaya kwa jamii au unaona kwamba mtu mwingine atakuwa hurt, kwa mfano huyo katoa na nile anasema kwamba mimi sitaki wanawake wengine wawe nilisoma post yake wawe mentally abused au wakutane na psychopath, mtu ambaye hana akili nzuri. Umenielewa?
Anamsema mume wake kwamba ni
Anamsema mme
Anamsema mwanaume wake
psychopath.
wake. Kwa hiyo hataki watu wakumbwe na vitu kama vile, ndo manake anatoa hii tangazo.
yani.
But kama ni kukashifiana back and forth, sijui wewe hujui kupika, wewe sijui unatembea sijui hivi, wewe, no, that's not nice.
Wakati mwingine mi nadhani Inategemeana na mazingira.
Inasaidia.
Kuna wakati pia inaweza ikatokea hivyo, lakini sidhani kama mmeshaachana kila mmoja ameamua ku move on, nadhani ni wakati mzuri. Wengi wanafanyaga hivyo ili kuweza kumharibia kwamba okay, nimeachana na Skola, sasa wacha niongee mabovu na mabaya yake ili nimharibie. Sasa kama Skola naye ataamua kujibu mashambulizi, mwisho wa siku itatokea hichi ambacho kinatokea kwa Lilian Muli na mume wake. Lakini nadhani kuna wakati pia unanizungumza kwa lipi Boke, mimi siwezi kuvumilia kila kitu ambacho unanisema. Wakati mwingine unasema kweli ni siri zangu unazitoa, hata uliwahi kunifanyia mabovu na mabaya, siwezi kukaa kimya all the time. Kwa hiyo hata mimi ningekuwa Lilian Muli naambiwa kazi yangu tembea ndani utupu, come on, hata mimi lazima nitasema baadhi ya vitu. Japo sasa sijui mlianzaje mahusiano. Kama mlianza kwa kuambia umma wa Tanzania bwana sisi hulala hivi, huwa tunafanya hivi, lazima pia watataka wajue kwamba hivi na hivi.